Niwashukuru sana ndugu waandishi wa habari na niwakaribishe. Kwa jina naitwa Kelvin Shaban Heri, ni manager wa Fountain Gate Sports Academy Tanzania. Leo tumewaalika hapa maalum kabisa kwa ajili ya jambo kubwa ambalo tunataka kutangazia umma, lakini pia kukumbusha na kuendelea kuhamasisha juu ya jambo hili ili ikiwezekana basi tuweze kulifanya kwa usahihi wake. Kumekuwa na shida kubwa ya majukwaa kwa ajili ya vijana kuweza kuonyesha vipaji vyao, na hili limekuwa ni tatizo ambalo pengine linarudisha nyuma ndoto za vijana wengi katika mpira especially wa Kitanzania. Kwa hivyo tumejiandaa kuona ni namna gani kinamna moja au nyingine tunaweza kuisaidia nchi na kusaidia tasnia hii ya michezo, hasa hasa katika kuhakikisha kwamba vijana wanapata majukwaa sahihi ya kuonyesha vipaji vyao, na kwa kupitia hiyo basi tuweze kusaidia zaidi mpira wetu wa Kitanzania. Kwa kusema hivyo, sisi kama Fountain Gate Sports Academy tumekuja na mashindano rasmi ya vijana, mashindano ambayo yanaenda kufanyika katika mwezi huu wa sita, kipindi cha likizo, na itakuwa inafanyika kila mwaka kwa ajili ya kuendelea kuona namna gani tunasaidiana kuweza kukuza na kuendeleza vipaji vya vijana wetu wa Kitanzania. Mashindano haya yataenda kwa jina la Wisdom Youth Tournament ambayo maandalizi yake yamekwisha fanyika mapema kabisa mwaka huu, na mpaka sasa tunaelekea katika hatua za mwishoni kabisa kuweza kuona kinamna gani basi tunaenda kuyafanikisha. Mashindano haya yatafanyika mwezi huu wa sita kuanzia tarehe 17 mpaka 21 June. Na viwanja ambavyo tutavitumia, tutaenda kutumia viwanja mbalimbali ili kuweza kuwapa fursa vijana, na viwanja vya kisasa, viwanja ambavyo pengine vitaondoa uwezekano wa wachezaji kupata majeraha ya mara kwa mara. Kwa hivyo tunatumia uwanja wa Shelly Complex, nafikiri wadau wengi wa Dodoma na wa nje ya Dodoma wanaofahamu, ni uwanja mzuri. Lakini zaidi ya yote tutatumia uwanja wetu wa kisasa ambao uko hapa katika eneo la Fountain Gate Academy unaoitwa Fountain Gate Arena. Ikumbukwe uwanja huu ndio tunaotumia katika mashindano ya wanawake ligi kuu kwa sisi kama uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hivyo tumeandaa kategori mbalimbali katika mashindano haya, na kwanza tuna kategori tatu kwa kuanzia, ili tunapoenda katika miaka ifuatayo basi tutaweza kuona namna gani tunaongeza kategori nyingine ili kuendelea kutoa fursa kwa vijana mbalimbali. Kwa sasa tutakuwa na under 15, yani chini ya miaka 15, lakini tutakuwa na under 17 chini ya miaka 17, na pia tutakuwa na under 20 ambao ni chini ya miaka 20. Dhamira ni nini basi? Sisi kama Fountain tunaingia moja kwa moja tukiwa na matamanio makubwa ya kuona vijana wanatumia hili kama jukwaa zuri. Tumekuwa tukitumia mashindano mbalimbali ambayo yanaendeshwa hapa Tanzania kuweza kuona kinamna moja au nyingine tunapata vipaji pale na tunawachukua vijana wenye vipaji na kuwaendeleza. Lakini katika mashindano haya ambayo sasa tumeandaa sisi, tunategemea kinamna moja au nyingine vijana watumie kama jukwaa, na sisi tutachukua vijana mbalimbali ambao wataonyesha uwezo mzuri katika mashindano hayo na kuona kinamna moja au nyingine tunawezaje kuwaendeleza. Lakini pia hatujaishia hapo. Tumealika makampuni mengine ambayo yanajihusisha na uwakala pengine na management za wachezaji, ili na wao waweze kuona ni namna gani wanapata wachezaji katika platform hii. Kwa hivyo ni sehemu ambayo kijana anaweza akaonyesha moja kwa moja kile alichonacho. Katika kategori ya under 20 niseme kidogo kuhusu hii. Sisi tuna timu yetu ya daraja la kwanza. Timu yetu ya daraja la kwanza tumemaliza msimu na sasa tunaenda katika kujiandaa na msimu ujao, lakini hatutaiacha falsafa yetu ya kuwapa fursa zaidi vijana wa Kitanzania. Kwa hivyo vijana wa under 20 waitumie hii kama ni daraja zuri la wao kuja kuonyesha vipaji vyao, na pengine inaweza ikawapa nafasi nzuri ya wao kuweza kupata nafasi katika timu zetu za Fountain Gate. Mpaka sasa tunashukuru kwamba katika kategori hizi tatu, kila kategori tuna timu takribani 8 na inatengeneza jumla ya timu 24. Lakini haitoshi, kwa maana ya Tanzania vijana bado wapo wengi, na mnapokuwa nao katika timu hizo za academy, Nafikiri ikitokea jukwaa kama hili ni nafasi sahihi ya kuhakikisha wewe kama kiongozi wao unawaonyesha kwa nini umewakusanya pamoja na kuwaendeleza. Kwa hivyo iko budi ya wao kuwaleta hapa katika mashindano hayo. Kwa hiyo kwa kusema hivi maanake pamoja na kwamba muda umetaradad, lakini tunao uhakika na tunawaambia tuwakaribishe sana kwamba bado nafasi zipo na watumie hizo kama jukwaa, wazilete timu zao, tutazipokea. Tumeandaa malazi kwa wale wanaotokea mbali ambao kwa utaratibu maalum ambao tunakubaliana sisi na hao ambao wana academy zao zinazoshiriki. Na niseme tumeenda mbali sana, sio tu ndani ya Tanzania lakini mpaka nje, kwa maana ya visiwani. Sasa nazungumzia Tanzania bara na visiwani. Kuna timu nyingine zilitaka kushiriki kutokea nchi za jirani, lakini nafikiri changamoto inayoendelea tunaifahamu na hiyo ndio imekwamisha. Lakini kwa sasa niseme tu wenzetu JKU wapo katika maandalizi ya mwisho kabisa kuja katika mashindano haya. Nafikiri mnafahamu kwamba JKU wanatokea Zanzibar, lakini kuna timu mbalimbali kutoka Dar es Salaam kama BQ Contractors. Na siku sio nyingi alipita hapa CEO wa Simba na alithibitisha kwamba timu yao ya vijana itakuwepo pia. Lakini pia Azam FC pia tumewaalika na wao pia walithibitisha kwamba wanaweza kuwepo katika mashindano haya. Kwa hivyo uwepo wa vilabu hivi vikubwa sio tu kwamba wanaongeza chachu ya mashindano, lakini kwa vijana ni fursa nzuri kwa sababu wanaenda kupata eneo ambalo pengine waweza usichaguliwe Fountain Gate Academy, lakini ukaenda kuchaguliwa katika timu nyingine kubwa kama hizo ambazo nimezitaja. Kwa hivyo hili ni jukwaa kubwa na tunawakaribisha sana sana, nafasi bado zipo. Timu za ndani na nje ya Dodoma ziweze kuona umuhimu wa kuwapa vijana wao jukwaa hili ili waweze kuonyesha vipaji vyao. Niwashukuru sana na tunawakaribisha sana tarehe 17 mpaka 21. Itakuwa ni kipindi cha sikukuu za soka. Tumejiandaa kuonyesha ni namna gani tumejipanga sawa sawa. Na zaidi ya yote tunafikiria kuwaalika viongozi wakubwa wenye dhamana ya michezo kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano haya, lakini pia kufunga mashindano haya ambayo yataendana sambamba na kuzindua programu zetu za miongozo ya kuwalea vijana, ambao timu ambazo zinakuja kushiriki zitapata semina ambazo zitawasaidia katika kuona namna gani viongozi kwanza wanaweza kuendesha academy zao kipindi wanapokuwepo huko. So sisi tumekuwa ni academy mfano. Kwa hiyo tunataka kuifanya hii kwa ajili ya kusaidia wengine katika nchi yetu ya Tanzania. Na kiratiba katika mashindano haya tutakuwa na matukio mbalimbali, sio tu mpira wa miguu, lakini tutakuwa na matukio mengine mbalimbali. Kwa mfano, tunataka kutengeneza uzalendo kwa vijana wetu wa Kitanzania. Kwa hivyo tutakuwa tunawaonyesha maonyesho mbalimbali, especially mida ya usiku, kuwapa fursa waweze kufahamu historia za wachezaji mbalimbali wa Kitanzania ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika soka la Kitanzania. Na hii itawajengea wao uzalendo wa kuipambania nchi yao, na hiyo itatuweka katika nafasi nzuri sana sisi kama nchi, lakini pia sisi kama Fountain Gate tukawa tumetengeneza namna nzuri ya kuandaa mashindano na wengine wakiiga, nafikiri ni kwetu sisi itakuwa ni faida zaidi kwamba kuiona Tanzania ikiwa inazungumzwa katika majukwaa makubwa ya kimataifa katika engo ya kimichezo. Ya kwanza niiweke wazi hii, pengine haikuenda sana kwa umma, ni kwamba sisi tumeamua kuufunga uwanja wetu kwa kipindi hiki. Hivi sasa ni takriban siku ya tatu na tutaufunga mpaka tarehe 16 ya mwezi wa sita. Na hii ni maalum kwa ajili ya kuweza kuona namna gani tunatengeneza mazingira mazuri ya kuvilinda viwanja vyetu. Kwa hiyo kiwanja hiki niwahakikishie kwamba utunzaji wake upo ni wa hali ya juu, na wataalamu wetu wamepiga kambi hapo kuhakikisha kwamba unawekwa katika hali ambayo matumizi ya tarehe 17 mpaka 21 na 22 mpaka itakapoisha ligi ya wanawake daraja la kwanza haviathiri muonekano wa uwanja wetu. Na nishukuru tu kwamba TFF tunashirikiana nao vizuri sana katika maandalizi haya, na niseme tu kwamba tumejipanga vizuri. Kampuni za kiwakala kwa ajili ya wachezaji especially vijana zipo ambazo ziko za ndani ya Tanzania, na niwaahidi kwamba tutaenda kuachia majina yao siku chache sana za usoni, lakini pia za nje ziko. Tumekuwa na ushirikiano mzuri sana na wenzetu wa kutoka Uholanzi ambao tunashirikiana nao kwenye masuala zima ya kukuza soka especially la wanawake.
Kwa hivyo nao pia tumewapa mwaliko huo ili waweze kuhudhuria katika mashindano haya. Kwa hiyo utaona namna gani tuko serious katika hili. Lakini pia umezungumza issue ya naibu waziri. Yes, naibu waziri aliyepita Mheshimiwa Ulega alitushauri, na sisi ni watu ambao tukiona kitu ni kizuri na kinatufaa tunakifanyia kazi moja kwa moja. Niseme leo kwamba tumeamua kujiingiza moja kwa moja katika swala hilo, na sio sisi tu kama kituo, lakini tunategemea kufanya kazi nzuri sana na wenzetu, niseme ni taasisi tanzu ya Fountain Gate Academy, GF Solutions, ambao wao watajihusisha moja kwa moja na uwakala na umeneja wa wachezaji. Kwa hivyo hilo lipo katika mchakato ambao ni imara kabisa, na niwatoe shaka watakaokuja wanaweza kuipata fursa hiyo, na siku za usoni tutaenda kuitikisa Tanzania especially kwenye engo hiyo. Ya, kwanza ni mshukuru coach alikuwepo, na sisi kama Fountain Gate Academy tumekuwa na ushirikiano na urafiki mkubwa sana na makocha mbalimbali na wadau mbalimbali wa michezo. Hakuwepo tu hapa Itimana, wamekuja makocha wengi sana, lakini pia walishakuja viongozi mbalimbali wa timu mbalimbali. Nikwambie ma CEO wa klabu kubwa za hapa Tanzania wote wamekwisha kanyaga Fountain Gate, na hii ni kutokana na kazi nzuri ambayo tunaifanya. Kwa hivyo uwepo wa Itimana ulikuwa tu ni kuja kwa ajili ya kutazama namna gani sisi tunaendesha shughuli zetu, lakini rafiki yetu, nadhani sio kila rafiki yetu tunapaswa kumsema bwana huyu ni rafiki yetu. Na urafiki ule ulitusaidia kwa kweli kinamna moja au nyingine. Kama unaona ushauri wake pengine na namna gani ambavyo sisi tunaweza tukafanya umetusaidia, lakini pia niseme unaendelea kutusaidia kwa sababu katika kuendeleza soka la vijana ni kweli lazima tuangalie namna gani tunashirikiana na walimu pamoja na wadau mbalimbali wa michezo ambao wamebobea katika sekta hii. Kwa hiyo niwatoe shaka, kama kutatokea mabadiliko yoyote ni sisi ambao tutawaita waandishi na kujulisha umma, lakini vinginevyo taarifa ambayo haikutoka kwetu basi zipuuzwe. Nafikiri kikubwa sisi ambacho niseme tumejielekeza zaidi, kwanza wanatakiwa wanaoanzisha vituo wajue kwamba fursa mojawapo ambayo wanapaswa kuitengeneza kwa vijana ni kuwaandaa tu, sio kuwa tu wachezaji, lakini kuwa wachezaji ambao wana malengo makubwa, na hii maana yake inaweza ikasaidia sana mpira wetu wa Kitanzania. Nimesema awali hapa kwamba katika mashindano haya pia tutatumia siku ya ufunguzi kwa ajili ya kuzindua programu yetu fulani ambayo ni muongozo, niseme ni muongozo wa kuendesha hizi academy. Kule kuna majibu yote ya swali hilo ulilolisema na mengine ambayo watu wanajiuliza. Tumetaka tuwape sasa ule uzoefu ni namna gani wanapaswa kufanya, na sisi hii tumeipata kutoka kwa washirika wetu wa ndani na nje ya nchi, na inatusaidia sana katika kujijenga. Kwa hiyo niseme kwamba sisi tumejijenga vizuri, tuna utaratibu wetu rasmi ambao hata nikiondoka mimi leo kama manager, anayekuja anajua taratibu za kuzifuata kwa ajili ya kuwaendeleza vijana. Na bado tuna mengi sana ambayo hatujayafikia na tumejipanga kuona namna gani tunaweza tukayafikia. Kwa hiyo watu waendelee kuwa na subira, na katika uzinduzi wa hiyo program nina imani kila mtu ataelewa hiki ninachokizungumza, kwa sababu ni mwongozo ambao unaenda kuonyesha namna gani vijana wanapaswa kufundishwa wanapokuwa katika level ya academy, na hii itawasaidia katika maisha yao ya soka.